Ogecha aka State House man, ni president la bunge la mwananchi Nakuru County, ambaye alichaguliwa halali, sio ati ni ya kujibandika kama wengine ninaona wanatembea tembea kutafuta pesa ati ni mapresident, lakini ni kujibandika. Na mwenye anasema sio hivyo aseme mali alichaguliwa na ni na nani na alipata kura ngapi na alishindana na nani na nani alisimamia uchaguzi yake. Nikianza kwanza, mambo nimeona katika Kenya yetu hii mbili ambaye imebidi mimi niongee. Kitu ya kwanza mimi nataka kuongea kwa Wakenya, msiweke mambo ya Mungu katika siasa. Hii mvua niliona ilinyesha kila mahali Nairobi wala nini, na watu wengi wameanza kusema ati ni Ruto. Sasa hata mvua ni Ruto pia ndiye ameleta mvua jameni, hata mahali mtu astahili kuingia, mvua ni kitu ya Mungu. Tafadhalini mwache kuweka siasa katika ile kitu haifai iwekwe siasa. Mungu ndiye ameleta hiyo mvua ambaye imenyesha kiasi hiyo, na pia Wakenya inastahili pia mutubu kulingana na ile mvua ilikuja mingi. Hata ukitazama Biblia kuna wakati Mungu aliharibu dunia na mvua. So naye nyinyi mtubu ndio musiharibiwe dunia na mvua, vile mvua ilinyesha na imenyesha mingi sana. Hiyo ni kitu ya kwanza, na nimewaomba msilete siasa. Niliona viongozi wa upinzani wanasema hii, na wengine wamekuwa katika government muda mrefu, wengine wamekuwa 40 years, wengine 20, wengine 10. Hiyo plan walikuwa naye, kwa nini hawakusema? Ya saa hii ndio natema wako na plan ya kutengeneza Nairobi, na siku hiyo yote walikuwa hapo, kwa nini hawakusema? So wawache Mheshimiwa Ruto afanye kazi na wawache mambo ya Mungu kuwe mambo ya Mungu. Number 2, nataka kuongea kwa hii kitu niliona Orengo aliongea ati anataka kuona wale watu wanaoinuliwa mkono na Raila. Ikiwa yeye ndio moja yao, tunataka kuona kama wewe vile ukuangi mtu ya maendeleo, kama wewe utachaguliwa Siaya, because wewe ni kazi yako ni kukulele. Unataka watu mwaka yote Wajaluo wakae kwa upinzani, ni kama wao walisaliwa na upinzani ndio wakae huko. Mimi ninasema ya kwamba haitakuwa hivyo. Wachana na watu. Kama unataka kuungana, ungana na Oburu, mkuwe watu wale wako na maono. Ya pili, ninaambia Mheshimiwa Oburu, naongea na Mheshimiwa Oburu Odinga, vile Mungu alikupea hiyo chama, jaribu kuleta watu wetu wakuwe pamoja, shikilia watu, usiwachilie. Ongea na wale wamekataa, waachana naye, wale wamekubali, endeleange na yeye. Hiyo ndio maoni ambaye ningekueleza kama rais wa chama chetu cha ODM kiongozi. Na nyinyi watu wa Nyanza mumeona vile Mheshimiwa Ruto amejaribu kufanya kazi kulingana na vile tulikuwa nini. Marais wengi wamepita, lakini hakuna mwenye amefanya kazi kama Ruto katika Luoland. So mimi ninakuomba ya kwamba endeleeni na kazi na endelee kunegotiate na hawa, ndio come 2027 tusiwe katika serikali ambaye tutaiunda. Na mimi ninajua kwa mapenzi wa Mwenyezi Mungu tutaiunda serikali ambayo itajumlisha Wakenya wote kwa jumla, because kwa saa hii haistahili kuongea hivyo. Ya pili, nitashukuru Mheshimiwa Sudi Jana niliona kwa simu kuna kitu alifanya ya muhimu sana. Kwa rubani ambaye alikuwa anaendesha ndege, wenye walikuwa naendesha, mpiga picha, wenye walikuwa wanatembea na Johana Ng'eno. Jana niliona yeye, huyo jamaa alinunulia wazazi yake shamba, ilibaki pesa kidogo na akalipa yote. Akasema juu kijana ameenda, wacha alipie wazazi shamba ili wapate title deed yao waendelee naye kufanya kazi. So mimi sitakuwa na maneno mingi, naomba serikali yetu kuu iangalie mamitaro mahali zimeshibika zifunguliwe, ndio hii maji isisumbue wananchi vile imesumbua. Lakini mvua ni ya Mungu, tuwezi kuongea kitu ingine ambaye hatujui. Mvua ni ya Mungu, ni Mungu ndio naleta. So mimi ninaomba ya kwamba tuendeleeni, na mimi ninataka kuongea katika jambo la mwisho, nataka kuongea katika kaunti yetu ya Nakuru. Kuna baadhi ya watu wanajifanya, wengine wanajifanya ni walimu, na nimeshindwa kumbe kazi ya mwalimu ni nini. Wengine kazi yao, mara amekuwa blogger. Fanya kazi ya ualimu kama wewe ni mwalimu, wachana na mambo ya ubloga. Na kuna baadhi ya watu wamewacha kazi yao ya ufundi, wanaanza kutembea kwa wanasiasa, ndio wanatafuta pesa each and every time. Huwezi kuwa tajiri na pesa sio hujatolea jasho. Endelea na kazi yako. Mambo ya kutembea kila mahali huku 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 kwa wanasiasa kutafuta pesa. Wanasiasa ambaye wako Nakuru, chungeni watapeli wako. Watawatapeli na kuna mahali watakupeleka. Wanaongea mambo, wengine ni president nini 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 na hakuna kitu. Angalieni record track yake yeye mwenyewe katika familia, amekaa vizuri?